Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Naweza nikasema kwamba asubuhi ya leo tumeamka tukiwa na baraka kubwa sana, kwa sababu MC wetu wa taifa bwana, Mwenyezi Mungu amemjalia ameweza kupata mtoto wa kike na ameweza kuwa anaposti picha tofauti tofauti katika mtandao wake wa kijamii. Watu wengi wamejikuta wakiwa happy kwa sababu ni mtu ambaye watu walikuwa wakimweka sana katika maombi yao. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba yale maombi yamejibu. Hapa nakuwa namzungumzia MC Pilipili na mke wake Cute Mina, wamebahatika kupata mtoto wa kike. Na siku ya leo MC Pilipili ameanza kushare baadhi ya picha katika Instagram page yake akiwa anamuonyesha mwanamke wake akiwa amebeba mtoto akiwa bado mchanga kabisa, amevishwa kabisa tunasema vile vibeji vya hospitali vile vya kwamba hata kama mkiwa watoto wengi msichanganyane, huyu ajulikane ni mtoto wa nani na huyu ni mtoto wa nani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho MC Pilipili kimeweza kumfikia. Tunasema kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kizuri katika maisha ya kila mwanadamu kama kubeba katika mikono yako kiumbe ambacho kimepatikana kupitia wewe. Yaani ni kitu kizuri sana kiukweli. Kuta mtu unakuwa unamshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nimepata mtoto. Na tukumbuke kwamba MC Pilipili hakuwahi kuwa na mtoto. Kwa hiyo ndio hivyo amebahatika kupata mtoto huyo wa kike, anaitwa Elfina, ndo jina lake ambalo ametufahamisha. Ameshafunguliwa hadi Instagram, huwezi amini. Mtoto kazaliwa usiku wa kuamkia leo, lakini hapa napozungumza na wewe tayari mtoto ameshafunguliwa hadi page yake ya Instagram. Anatumia @ElfinaMatias, kwa sababu tunafahamu kwamba MC Pilipili jina lake anaitwa Emmanuel Mathias, alafu mke wake anaitwa Philomena. Kwa hiyo tutaweza kumuita Cute Mina au Fina. Kwa hiyo wakaona watohoe katika yale majina yao herufi tofauti tofauti. Huyu anaitwa Emmanuel, kwa hiyo akachukua ile L, alafu huku akachukua Fina, Philomena. Umeona? Kwa akampata jina la mtoto wao wa kike anaitwa Elfina Mathias, na hata Instagram page yake anatumia @elfina_Matias. Kwa hiyo MC Pilipili amekuwa akishare picha tofauti tofauti katika Instagram page yake akimpongeza, na kiukweli ni machozi ya furaha ambayo yamemtoka namna ambavyo alikuwa anamshukuru mke wake kwa kuweza kubahatika kumpatia mtoto wa kike, kwa sababu MC Pilipili alikuwa anachekwa katika mitandao. Nimefuatilia baadhi ya interview zake, alikuwa analalamika, anasema watu wanamcheka, wanasema we ndoa yako utakuwa mambo fulani hayaendi vizuri, kwa nini mpaka leo toka umefunga ndoa hujabahatika kupata mtoto? Na alimposti mke wake akiwa na mtoto mdogo amembeba, lakini hakuishia hapo, akaja akaposti tena picha nyingine ya kipindi kile sasa ni mjamzito, kwa sababu unajua watu wameshangaa, MC Pilipili mbona mke wake hatukuwahi kumuona akiwa na tumbo? Kumbe waliamua kujificha, yani kipindi kile cha tumbo tushtukie tu tayari mtoto amepatikana. Kwa hiyo aliposti picha nyingine mke wake akiwa kipindi kile akiwa mjamzito, alifanya photoshoot akaandika kwamba mwambie neno moja mke wangu mpenzi Cute Mina kwa kunizalia mtoto mrembo Elfina, yupo hapa anapitia kila comment, mie naishiwa maneno ndugu zangu, asante sana. Akawa anawatagi watu ambao wamekuwa karibu na mke wake, pia akawa anatagi na watu ambao wamempendezesha. Kwa hiyo anasema kwamba yeye anaishiwa maneno jamani. Ni kweli, ni kweli. Hii situation kwa watu ambao wamepitia, yani hapa tuache yale maskhara ya MC Pilipili anajifanyaga mjuaji, lakini kwa hapa kweli lazima uishiwe maneno. Unajua ndoa yao inaelekea kutimiza mwaka. Walifunga ndoa mwaka 2019, mwaka jana. Ilikuwa ni mwezi kama huu, sema ilikuwa ni mwishoni, nakumbuka ilikuwa ni mbwembwe zilianza, ilikuwa ni Juni kwenye tarehe 28, kwa sababu harusi yao ilichukua siku siku tu, leo send off, kesho sijui nini, kesho nini, mpaka walikuja kumaliza, naona ilikuwa ni Julai 15 ndo harusi ikaisha. Umeona? Kwa hiyo send off ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 6. Baada ya pale ndo akaja kufunga ndoa, ilikuwa ni Julai 15 mwaka 2019. Kwa hiyo wanaelekea kutimiza mwaka katika ndoa yao. Mwenyezi Mungu amewajalia wamebahatika kupata mtoto. Mwaka jana mambo yalikuwa mengi sana, MC Pilipili alikuwa anasemwa. Nakumbuka alivyomsemaga kwamba Stamina asianze kusema kwamba ndoa zina mitihani, yeye ndoa yake iko vizuri. Watu wakamwambia unajishaua ndoa yako iko vizuri wakati wewe mwenyewe hatuoni hata mke wako akitema mate, hatuoni mke wako hata akila maembe, alafu unasema ndoa iko vizuri. Ndoa iko vizuri ipate jibu. Lakini ni wakati, tunaambiwa kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo MC Pilipili siku ya leo amebahatika kupata mtoto anaitwa Elfina. Nikasema si mbaya tuweze kushow love, niweze kukufahamisha pia uweze kujua kama MC Pilipili amebahatika kupata mtoto. So unaweza ukadropisha comment yako ya hongera hapo chini na anapita ataziona yeye pamoja na mke wake Cute Mina, watakuwa wanaona comment zenu. Kwa hiyo Tunahitaji tu komenti za hongera. Haya mambo ya kuweza kusema mtoto kafanana nani, mtoto ni nini, hatujamuona. Wameshare tu ile picha ya mtoto hivi, lakini hawajaweza kumuonyesha sura na kutambua kwamba anafanana na MC Pilipili, anafanana na Cute Mina, anafanana mama yake Pilipili, baba yake Mina. Hilo hatujalijua, lakini ambacho tunafahamu ni kwamba MC Pilipili amekuwa blessed na mtoto wa kike anaitwa Elfina Matias. Hicho tu ndo ambacho mimi nilikuletea. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.